Hamisa Mobetto amekuja kuweka wazi jinsi ambavyo Diamond Platinumz alivyomtukanaga Aziz Ki ama kumsema vibaya Aziz Ki katika kile kipindi ambacho Hamisa alikuwa anaanza mahusiano na Aziz Ki. Sasa tunafahamu kwamba Diamond na Hamisa walishakuwa wapenzi, ila Hamisa amekuja kutoboa maneno ambayo Diamond aliweza kuyasema kipindi kile pale ambacho mwanzoni wakati ana tetesi zinavuma sana kwamba anataka kuingia kwenye mahusiano na Aziz Ki. Kibaya zaidi ametaja pia sababu ambayo ilimpelekea Diamond Platinumz kuwa anamsema vibaya Aziz Ki. Lengo ni kwamba alikuwa anamshawishi Hamisa waendelee pia kuwa kwenye mahusiano katika kipindi ambacho Diamond alikuwa na Zuchu tayari. Sasa amekuja kufunguka haya baada ya lile sakata la Diamond kuwa anamtishia kwa mujibu wa kile ambacho Hamisa aliweza kusema. Nadhani kwenye video iliyopita niweza kuwaletea hapa na mliweza kuona kile ambacho alikuwa ameweza kiandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Snapchat, jinsi ambavyo Diamond Platinumz anamtishia, na akasema kwamba pia kama Diamond akizidi kufanya kile ambacho anakifanya sasa ataweka siri zote wazi, alafu aweze pia kumshtaki, ila amesema kwamba hataki kufanya hivyo mapema kwani itakuwa kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa Rita. Lakini sasa hivi ameamua kukaa zake kimya na amemwambia kwamba muache na mahusiano yake. Sasa before sijakwambia hiki ambacho ameweza kukisema Hamisa Mobetto, ikiwa ni maneno ambayo of course amefanya watu wengi sana wakajiuliza, Diamond anataka kuwa na kila mwanamke sasa, na inakuwaje walishaga achana na Hamisa Mobetto, alafu this time anaonekana kama vile kumtamani tena kwa mara nyingine kwa kile ambacho Hamisa ameweza kufunguka kwamba Diamond alikuwa amemsema. Tunafahamu mahusiano ya Hamisa na Aziz Ki hayana muda mrefu sana kama yale ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini ndio hivyo tena, yeye sijui kitu gani ambacho pia kimemdrive akaweza kufunguka hii siri, lakini mimi nikikusanua hapo nitakuwa nimetisha sana, lakini pia nitakuwa nimekupa wewe hii exclusive ambayo pengine ulikuwa huijui. Ila point ya msingi, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama kwenye hii video. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho Hamisa ameweza kukizungumza. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba Hamisa amekuwa ni mdada fulani hivi ambaye yuko kimya sana. Of course Hamisa sio mtu wa kuongea sana, Hamisa sio mtu wa kiki sana. Hamisa ni mwanamke fulani hivi ambaye of course yeye yuko amenyooka sana, ila sasa ukimchokoza ndipo pale ambapo waga anakuja kuweka ukweli wote public. Yani kiufupi anakuja kuonesha upande wake wa pili ukoje, lakini tunafahamu wengi kwamba huyu mwanamke anaga masuala ya kiki na vitu kama hivyo. Mahusiano yake na Aziz Ki ni moja ya mahusiano ambayo kuna wale ambao waliyapinga, kuna wengine ambao wali appreciate na vitu kama hivyo. Hatukatai kwa sababu sio wote duniani watakukubali na lazima wengine watakukataa na vitu kama hivyo. Sasa amekuja kuweka wazi pia kwamba jinsi ambavyo Diamond Platinumz alikuwaga na mshawishi Hamisa Mobetto aweze kumkataa Aziz Ki, lakini pia aweze kuachana na Aziz Ki, huku akitaja maneno ambayo Diamond alikuwaga anamsema. Kwanza kabisa Hamisa amesema kwamba Diamond alimtukana Aziz Ki kipindi ambacho yeye ndo mahusiano yanaanzaanza na karibia kufunga ndoa na Aziz Ki, na akasema kwamba hakutaka kusema hayo yote kwa sababu ilikuwa ni angeharibu kwa namna fulani hivi, lakini pia Aziz angejisikia vibaya. Lakini inafika wakati anaona bora tu aweze kuongea ili mwisho wa siku aweze kuepuka hata vile vitisho ambavyo Diamond anamtishia kusema kwamba eti achane na Aziz Ki na vitu kama hivyo. Anasema kwamba kipindi ambacho yeye alikuwa anaingia kwenye mahusiano na Aziz Ki ndio kipindi ambacho Diamond alikuwa anamwambia kwamba Hamisa amekosea kwa kiasi kikubwa sana na huenda akawa amelogwa kwa sababu sio rahisi kwa uzuri wake alionao Hamisa Mobetto, alafu eti anaenda kuolewa na Aziz Ki. Diamond akawa anamuuliza Hamisa kwamba ina maana amekosa wanaume wote wazuri mahandsome na vitu kama hivyo mpaka anaenda kwa Aziz Ki, ni kitu gani ambacho anakifuata? Hamisa akafunguka pia na kueleza kwamba Diamond alimuuliza kwamba pesa unazo, kila kitu unacho, maarufu unacho, sasa unachokifuata kwa Aziz Ki ni kitu gani? Hebu angalia mwanaume kwanza ana domo kubwa na vitu kama hivyo. Ni moja ya kitu ambacho Hamisa amekisimulia kwamba kilichomgusaga sana na kumuumiza moyo kwenye moja ya kauli zote ambazo Diamond alizoziongeaga kwake ni kumwambia kwamba sijui Azizi ana domo, kwa hiyo itabidi achane naye na vitu kama hivyo. Anasema kwamba ni moja ya kitu ambacho kilimpaga hasira sana na hakumruhusu Diamond kuendelea kuzungumza yale ambayo alikuwa anazungumza kwa wakati ule pale, lakini anasema kwamba aliyaweka moyoni akiamini kwamba ni changamoto ambazo wanawake wanapitia pia, lakini aliangalia moyo wake umependa zaidi wapi. Na kitu kikubwa ambacho anakizungumzia, anasema kwamba Diamond kwa wakati ule pale alikuwa anamshawishi sana waweze kuwa naye kwenye mahusiano, na kitendo cha Hamisa Mobetto Diamond kukataa mtoto wa Hamisa Mobetto, mojawapo ilikuwa ni sababu ya Hamisa kuweza kumkataa Diamond Platinumz katika kipindi ambacho Diamond alikuwa anamshawishi waweze kuwa pamoja, lakini Hamisa akawa amefocus sana kuwa na Aziz Ki. Kwa hiyo unaweza ukapata picha halisi ya kwamba kumbe ndio maana Diamond alikuja akamkataa yule mtoto. Kwa mujibu wa Hamisa amezungumza hivyo. Sasa tuambie comment yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani kweli Diamond alikuwa anamtaka Hamisa Mobetto seriously? Maana kumbuka wakati alikuwa na Zuchu. Sasa vipi kama wangerudiana ingekuwaje? Lakini pia Nadhani alichokuwa anakifanya Diamond Platinumz kilikuwa ni sahihi au alikuwa anamharibia mwanaume mwenzake? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.